Shangilia Mungu aliye hai. Haleluya. Haleluya. Ninaomba uketi. Nashukuru sana praise team. Naomba mkaketi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mama Isiana aliniambia, mchungaji, natamani siku hiyo useme na sisi angalau masaa mawili. Angalau masaa mawili. Mimi nataka niseme kama dakika 10 tu, alafu tumalize. Akasema masaa mawili. Nikapewa ujumbe hata masaa 3 naweza kufundisha. Sasa naangalia muda umeisha. Napata shida kwamba ninasema nini. Sisi mnaniruhusu angalau lisali moja inatosha. Wangapi tuko pamoja? Tupatane ili kwamba tunapoendelea usianze kutoka toka. Praise team mbaki, yaani nyinyi ni muhimu sana huu ujumbe. Hii sio muda wa kutoka nje, so serious. Kama ni lazima dakika moja unarudi. Sababu hii ni ibada ambayo ni ya tofauti sana. Basi sasa hivi saa 7:15, tajitahidi kabla ya saa 8:15 tumalize. Usio na wasiwasi, utamaliza mapema kwa sababu saa 9 tuna ibada ya ndoa. Kwa hiyo lazima tumalize mapema. Bwana Yesu asifiwe. Ninatambua ya kwamba ninazungumza na watumishi wa Mungu, watu ambao kwa namna moja au nyingine wameitwa kumtumikia Mungu, kwa sababu leo ni watumishi wa Mungu ambao wametumika katika madhabahu ya Mungu na wameona vyema kuja kushukuru. Wewe ambaye umeitikia wito, tulitangaza ibadani, lakini sio kila mmoja aliyesikia amekuja. Wewe ambaye umekuja, una kitu cha utumishi ambacho Mungu ameweka ndani yako, na ujumbe huu ni muhimu sana kwako. Nimeomba Mungu akusaidie upate kuelewa, upate kuelewa. Muhimu sana katika maisha yako ya utumishi. Tajifunza tu kitu kimoja muhimu, wengine ni kama nakumbusha. Uaminifu katika utumishi. Uaminifu katika utumishi. Loyalty in ministry. Uaminifu katika utumishi. Na tutajifunza kutoka kitabu cha Timotheo wa pili sura ile ya 4 mstari wa 9 mpaka ule wa 15. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 9 mpaka ule wa 15. Ndio somo ambalo tutajifunza angalau kama risali moja. Biblia inasema katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ile ya 4 mstari wa 9, jitahidi kuja kwangu upesi, maana Dema aliniacha akiupenda ulimwengu huu wa sasa, akasafiri kwenda Thesalonike. Kreske amekwenda Galatia na Tito amekwenda Dalmatia. Luka peke yake yuko hapa pamoja nami. Umtoe Marko umlete pamoja nawe, maana anifaa kwa utumishi. Lakini Tikiko nalimpeleka Efeso. Lile joho nililoliacha kwa Karpo huko Troa, ujapo lilete, na vile vitabu, hasa vile vya ngozi. Iskanda mfua shaba alionyesha ubaya mwingi kwangu. Bwana atamlipa sawasawa na matendo yake. Nawe ujihadhari na huyo, kwa sababu aliyapinga sana maneno yetu. Amen. Ili kufanikiwa katika huduma, unahitaji kuwa mwaminifu mbele za Mungu na katika maono ambayo Mungu amekupa. Unahitaji kuwa mwaminifu katika kazi na eneo ambalo Mungu amekupa kutumika. Karama zinakuinua, ila tabia zinakuweka pale ulipoinuliwa. Character will sustain you. Uaminifu ni kiwango cha maadili, mtazamo wa tabia zinazoondoa unafiki, uongo na uasi. Sasa nataka tujifunze habari ya uaminifu tukiangalia huduma ya Paulo, maana tuko watumishi wa Mungu Na kwa sababu tu watumishi wa Mungu, kuna mambo ambayo ni muhimu kuyaelewa katika huduma. Kuna watu ambao Mungu atakupa kutumika nao. Sasa ukijua haya mambo, unaweza ukaendelea mbele katika huduma kwa namna ambavyo Mungu amekuita. Na usipoelewa haya mambo itakusumbua. Kuna watu ambao utatumika nao, huwezi kutumika mwenyewe. Sasa hao watu wana tabia mbalimbali, na hapa tutaangalia watu wachache kwa kuangalia huduma ya Mtume Paulo katika utumishi wako, katika watu waliokuwa naye, ile timu yake ambayo alitumika nayo, walikuwepo watu wa namna na rangi mbalimbali ambazo kwa namna moja au nyingine utakutana nazo kwenye utumishi wako. Usipoelewa itakusumbua sana. Sasa wako watu wa aina tano hapa amewataja. Anasema Dema ameniacha. Mwingine anasema Luka pekee amebaki pamoja nami. Alafu anasema Marko anifaa katika huduma. Alafu anasema nimemtuma Tikiko. Alafu anasema Iskanda au Alexander ameniumiza. Watu wa aina tano ambao utakutana nao katika utumishi. Hii sasa ndio ujumbe wangu kwako. Haleluya. Anasema Dema ameniacha. Demas has forsaken me. Anasema Dema aliniacha akaupenda ulimwengu wa sasa, akasafiri kwenda Thesalonike. Mtume Paulo nimesema alikuwa na watumishi wengi tofauti tofauti ambao alitumika nao. Mmoja wapo ni Dema. Na katika kitu ambacho kimetokea kwenye utumishi wake, Dema alimwacha. Dema alifanya kazi vizuri pamoja na Paulo. Walikuwa washirika. Wakolosai 4:14. Wakolosai 4:14 na Filemoni 1:24. Wakolosai 4:14, Filemoni 1:24. Wakolosai 4:14 nasema Luka yule tabibu mpendwa na Dema wawasalimu. Kwa hiyo alikuwa pamoja na Dema. Anasema na Marko na Aristarko na Dema na Luka watenda kazi pamoja nami. Filemoni 1:24. Anasema kwamba Dema ni mmoja wa watenda kazi pamoja na Paulo. Sasa watheolojia wanasema ya kwamba Dema alimwacha Paulo alipokuwa kifungoni. Alimwacha Paulo katika kipindi ambacho Paulo anamhitaji sana. Na kilichomfanya amwache ni kwa sababu aliona kwa Paulo hakuna fursa ya kufanikiwa katika maisha ya dunia hii. Anasema aliniacha akiupenda ulimwengu, akaenda Thesalonike, labda atapata maisha bora. Kwa hiyo aliona huduma ya Paulo inakuwa mzigo. Kwa hiyo katika utumishi kuna watu ambao watatumika na wewe, lakini wako ambao watakuacha mahali ambapo unawahitaji sana. Ikiwa kiongozi au huduma yako itapita katika changamoto za kiuchumi au za kiroho, kuna watu wataondoka. Kina Dema ni watumishi ambao watakuwa na wewe wakati tu mambo yanakwenda vizuri. Shida na misukosuko vikija, wanaondoka. Biblia inasema nini kuhusu kina Dema? Mithali 17:17. Rafiki hupenda siku zote, na ndugu aliyezaliwa na ndugu amezaliwa kwa siku ya taabu. Kina Dema sio watu wa kupenda siku zote. Tabia zao ni hizi. Tuangalie mambo machache kuhusiana na kina Dema. Jambo la kwanza, andika: kuacha, abandonment. Sio waaminifu mpaka mwisho. Ni watu wanaotangatanga kutoka huduma moja kwenda huduma nyingine. Hawatulii.
Ni watu wasio na imani, ni watu wanaotafuta pesa katika utumishi. Biblia inatuonya katika Mathayo 18 kwamba tumetoa bure, tumepewa bure, tutoe bure. Tulichunge kundi la Mungu, sio kwa kulazimishwa. Waraka wa kwanza wa Petro 5:2-4, unaweza ukaandika, sitasoma. Kwa ni watu wa kuondoka katikati ya shida, lakini tabia yao nyingine sio wavumilivu, sio watu wavumilivu. Ni watu ambao wanajilinganisha na watu wengine. Jambo la tatu ni watu wasio na imani imara. Imani ni uhakika wa kuwa na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Waebrania 11 mstari wa kwanza. Dema hakuwa na imani kwamba Mungu anaweza akawasaidia katika huduma waliokuwa wakitumika na Paulo. Kwa sababu amekosa imani aliondoka. Angekuwa na imani, yaani ana uhakika wa yale wanaoyatarajia, asingeondoka. Lakini kwa kuwa Paulo yuko kifungoni, anaona hana future, labda watamuua, labda ataozea huko. Kwa nini nipoteze muda kwa mtu kama huyu? Kwa hiyo akaamua kuondoka. Biblia inasema katika Ayubu 8 mstari wa 7, tena ujapokuwa mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako utaongezeka sana. Ayubu 8:7 anasema japokuwa mwanzo wako ni mdogo, lakini mwisho wako utaongezeka sana. Mungu anakupa huduma ikiwa kubwa, inaanza kudhihirika ikiwa ndogo. Anapokuonyesha, kwa sababu imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo, anapokuonyesha jambo ameisha likamilisha katika ulimwengu wa roho. Hakuonyeshi jambo atakalolikamilisha, anakuonyesha jambo alilolikamilisha, ila katika macho ya damu na nyama ni jambo ambalo linakamilika kidogo kidogo. Ndio maana ukidharau utumishi ukiwa mdogo, umeukataa ukiwa mkubwa. Maana Mungu hauoni ukiwa mdogo, anauona ukiwa mkubwa. Kwa hiyo unapoukataa ukifikiri kwamba labda utumishi wako ni mdogo, hauna maana, si wa kutukuzwa kama utumishi wa mtu mwingine, elewa kwamba umeukataa ukiwa mkubwa. Mungu anavyotazama ni tofauti. Yeye anauona ukiwa mkubwa, ukiwa umetimilika. Sasa kwamba wewe unaona ni mdogo, hauna maana, unadharau siku ya mambo madogo, hii haibadilishi mtazamo wa Mungu. Haleluya. Mhubiri 9 mstari wa 4 anasema, kwa kuwa liko tumaini kwa yule anayeambatana na watu wote walio hai. Liko tumaini kwa yule anayeambatana na watu wote walio hai. Maana ni afadhali mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Ni afadhali mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Kwamba katika utumishi tunahitaji watu walio hai, hata kama ni wadogo. Bora mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Sasa kina Dema ni masimba waliokufa, kama unanielewa. Sasa ukikutana nao wapende. Kama Paulo anasema Dema ameniacha, ujue ilikuwa shida kubwa. Jambo la nne ni watu ambao wana wivu na viongozi wao. They are jealous against their leader. Kina Dema ni watu wenye mitazamo ya kina Yuda Iskariote. Yohana 12:4-6. Yohana 12:4-6. Basi yule Yuda Iskariote, mmoja wale wanafunzi ambaye ndiye atakaye kumsaliti, akasema, mbona marhamu hii haikuuzwa kwa dinari 300 wakapewa maskini? Naye alisema hayo si kwa kuwahurumia maskini, bali kwa kuwa ni mwivi, naye ndiye aliyeshika mfuko akivichukua vilivyotiwa humo. Huyu ndugu alipewa eneo nyeti katika huduma, yaani Yuda Iskariote alikuwa ndiye anayetunza fedha za huduma ya Yesu. Na katika kutunza kwake alikuwa anadokoa, anaiba.
Sasa amekuja mama, ametoa mafuta ya thamani, anampaka Bwana Yesu, anasema haya mafuta bora yangeuzwa wapewe maskini. Lengo lake ni nini? Wakiuza watapeleka sadaka kwenye mfuko wa huduma. Wakipeleka hiyo sadaka ataitumia. Kwa hiyo alikuwa anatengeneza mazingira kwamba ushairi huduma yao, usharika wao uongezeke hela ili azile. Sio kwamba aliwahurumia maskini, lakini pia anaona wivu Yesu kupakwa mafuta. Wewe pata picha, unatumika na mtu ambaye anaona wivu ukifanikiwa. Hajisikii fahari. Hapa tuna wachungaji wengi. Unajua wako hata washarika wakiona mchungaji anafanikiwa wanakasirika, anasema sadaka zetu wanakula. Akiona ananenepa, anasema sadaka zimempenda. Anasema ni sadaka. Sasa sisi wengine tuna afya maalum, kwa hiyo tutaendelea kuwa hivi hivi tu. Na ndugu yangu hapo Paul hawatasema bana kama sadaka zimetupenda. Unajua nilishangaa sana hata wapagani wakati mwingine wanatushinda. Hebu angalia wapagani. Mwanzo 12 mstari wa 14 hadi wa 15. Mwanzo 12 mstari wa 14 hadi wa 15. Basi ikawa Abrahamu alipofika Misri, Wamisri walimuona huyo mwanamke ya kwamba yeye ni mzuri sana. Wakuu wa Farao wakamuona, nao wakamsifu kwa Farao. Basi yule mwanamke akachukuliwa nyumbani kwa Farao. Sasa nataka uone hichi kitu. Mtumishi wa Mungu Ibrahimu amefika kwa Wafilisti, watu wasiomjua Mungu. Hawa watu wamefundishwa uaminifu katika kazi wanayofanya. Wakamuona mwanamke mzuri, wakaenda kumsifu kwa Farao. Yaani wanatamani Farao awe na mwanamke mzuri. Sasa wanapoenda kumsifu kwa Farao, kwa nini wao wasimchukue wamuoe? Lakini wanaona huyu mzuri, kwa uzuri wake huu anamfaa Farao. Ni watu ambao wanatamani kitu kizuri kwa kiongozi wao. Ndicho ambacho nataka uone. Haya mengine achana nayo. Kwamba nataka uone hilo, kwamba wanatamani kitu kizuri kwa kiongozi, kwa watumishi wao, ili utumishi wao kwa ujumla wao uwe mzuri. Sasa kina Dema wako tofauti, watafanya chochote ili mradi kinawapa pesa, ili mradi kinawapa kuonekana, ili mradi kinawapa kutukuka. Mwisho wa yote ni hasara. Itakufaidia nini kipata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yako? Mathayo 16:26. Wa pili, niishie hapo kwa sababu ya muda. Twende aina nyingine ya watu katika huduma ambao utakuwa nao au unao tayari. Anasema Marko anifaa katika huduma. Marko anifaa katika huduma. Timotheo wa pili 4 ule mstari wa 11 anasema Luka peke yake yuko pamoja nami, umtwae Marko umlete pamoja nawe, maana anifaa katika huduma. Marko anifaa katika huduma. Marko ni nani? Marko ni mmoja wa watumishi ambao walifanya kazi kwa karibu pamoja na Paulo na Barnaba. Alijulikana kama Yohana Marko. Walisafiri pamoja kwenye safari za utumishi kueneza Injili. Marko ndiyo mwandishi wa kitabu cha Injili ya Marko. Ni mjomba wake Barnaba. Wakolosai 4 mstari wa 10. Wakolosai 4 mstari wa 10. Anasema hivi, Wakolosai 4 mstari wa 10, Aristarko aliyefungwa pamoja nami awasalimu, na Marko mjomba wake Barnaba ambaye mmepokea maagizo kwa habari yake, akifika kwenu mkaribisheni. Anasema na Marko mjomba wake Barnaba ni mmoja wa Wayahudi wa kwanza kuokoka na kutumika katika kanisa ya Yerusalemu na mahali pengine.
Matendo ya Mitume 12 mstari wa 12. Matendo ya Mitume 12 mstari wa 12. Na alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani kwa Mariamu mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko, na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba. Kwamba huyu ndugu kanisa walikutana nyumbani kwake kuomba. Hapa amesema tulikuwa tunaomba nyumbani. Kwa hata kipindi kile Petro amefungwa, anataka kuuawa, kanisa likamuomba Mungu kwa kina nani? Nyumbani kwa Marko. Alikuwa anaitwa Yohana Marko. Sasa ili uwe kama Yohana au uwe kama Marko, Yohana Marko, namna ya kuwa mtumishi anayefaa kama Yohana Marko, yako mambo machache ambayo tunaweza kujifunza kwa huyu Marko. Jambo la kwanza, Marko alikuwa na utambulisho wa aina mbili. Alikuwa na majina yenye utambulisho wa aina mbili. Yohana ni jina la Kiebrania, maana yake Mungu ni rehemu. Na Marko, Marcos ni jina la Kiyunani, Marcus Kilatini, na maana yake ni nyundo kubwa. Kwa hiyo ana majina yenye utambulisho wa mataifa mawili tofauti. Maana yake ili uwe mtumishi anaofaa lazima utambulike duniani na utambulike mbinguni. Yaani uokoke, Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Uwe na uraia wa nchi mbili, nchi unaoishi duniani na nchi ya mbinguni. Huwezi kuwa kama Yohana Marko kama una huo utambulisho wa aina mbili. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, uwe rafiki na watu wanaofanya vizuri katika huduma. Marko alikuwa ni mshirika wa watu maarufu katika huduma, Petro, Paulo na Barnaba. Petro anamtaja Marko katika waraka wa kwanza wa Petro 5:13. Waraka wa kwanza wa Petro 5:13 anasema, mwenzenu mteule hapa Babeli ya wasalimu na Marko mwanangu. Kwa hiyo Marko alifanya kazi pamoja na mtume Petro Babiloni. Matendo ya Mitume 12:25, andika 13:5. Matendo ya Mitume 12:25, 13:5. 12:25 anasema, na Barnaba na Sauli walipofika kutimiza huduma yao, wakarejea kutoka Yerusalemu, wakamchukua pamoja nao Yohana aitwaye Marko. Na walipokuwa katika Salami, wakalihubiri neno la Mungu katika masinagogi ya Wayahudi, nao walikuwa naye Yohana kuwa mtumishi wao. Anataja kwamba walifanya kazi pamoja. Jambo la pili, jambo la tatu. La kwanza, uwe na utambulisho wa mbinguni na duniani. La pili, uwe rafiki wa watu wanaofanya kazi vizuri. La tatu, uwe na baba au walezi wa kiroho. Marko alikuwa na walezi wa kiroho. Biblia inawatofautisha Marko na Paulo na Petro. Marko alikuwa na baba yake wa kiroho ambaye ni mtume Petro. Waraka wa kwanza wa Petro tumesoma 5:13. Anasema, mwenzenu mteule hapa Babeli ya wasalimu na Marko bwanangu. Sio kwamba Petro alimzaa Marko. Alikuwa baba yake wa kiroho. Wengi hawafanikiwi kwa sababu hawana walezi wa kiroho. Kwa hiyo mwenzetu ameonyesha mfano kwamba anao mababa wa kiroho, watu waliomsaidia, anasimama pamoja nao. Sasa mwingine anakurupuka, anafikiri kwamba Roho wa Mungu atamtumia peke yake bila kuwa na waangalizi. Hata upako mara nyingi utapata kwa watu wenye upako. Atahamisha kutoka kwa wale aliopaka mafuta kukuletea wewe. Ni mara chache tu ataleta moja kwa moja kama upako wa Elia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa elewa, kuna mambo manne utofautishe hapa. Baba katika Kristo, Father in Christ. Huyu ni mtu aliyekuhubiria ukaokoka. Baba katika Kristo ni mtu aliyekuhubiria, amechapa injili ukamjua Yesu. Huyo ni baba yako katika Kristo. Rafiki zetu wa Anglikana wanasema baba katika Mungu.
Baba katika Mungu. Kwa hiyo ni muhimu sana kumtambua baba yako wa kiroho. Kuna baba katika huduma, ministerial father, spiritual father, aliyekutambulisha katika huduma, amekufundisha na kukusaidia ukaanza kutumika. Sasa naisiana hapa anatutambulisha mzee Mlay kwamba yuko mtu aliyekusaidia katika huduma, sio amekusaidia kuokoka. Mwingine alichapa injili ukaokoka, lakini yuko aliyekushika hata ukaanza kutambulika kihuduma. Sasa hao wako katika level mbalimbali, wanaweza kukutambulisha kwenye level mbalimbali. Kadiri unavyoendelea, unaweza ukakutana na watu wengine ambao wakakushika kwenye ile level, ukatembea ukasonga mbele. Sasa usiwasahau na wale wa kwanza. Hao wanajitokeza kwa kadiri ambavyo unaendelea kukua, kwamba yuko anayekushika sasa anaanza kukufundisha namna ya kusimama mbele za watu na nini, alafu ukiendelea endelea, mwingine anakutambulisha unafahamika hata usharikani, mwingine atakutambulisha unafahamika kwenye nchi fulani, mwingine atakupeleka kwenye anga za kimataifa. Kwa hiyo ni watu ambao wamekushika katika huduma. Wako mentor, kocha, yule anayekupa maarifa mbalimbali katika utumishi wako. Kuna wengine ni makocha kwenye huduma yako, wanakupa maarifa katika utumishi. Hasa hao nao wanaweza wakawa wengi. Kuna mtu labda yeye kwa kweli ananigusa kwa habari ya uchungaji, mwingine ananipa maarifa ya uponyaji. Haleluya! Kwa lazima uwe na watu wa namna hiyo ukitaka kuwa kama Yohana Marko. Kuna mzee katika imani, elder in faith, yule aliyekutangulia katika huduma au imani. Hawa nao utakutana nao. Sasa ili uwe muhimu, unafaa kama Yohana Marko, lazima uweze hao watu kuwatambua. Kuna wengine wamekuchukua, wamekutangulia, lazima uwaheshimu katika eneo mbalimbali, huduma yoyote. Kama ni uinjilisti, wamekutangulia katika uinjilisti. Kama we ni mwalimu, wamekutangulia katika ualimu. Hata kama we ni mwandishi, wamekutangulia katika kuandika vitabu. Kwa hiyo ukisoma kitabu chake, usome kitabu cha mwandishi mwenzako. Unasoma kitabu cha mzee katika imani. Haleluya. Otherwise kuwa na upako wa namna hiyo ukaendelea sana katika kuandika kama usipokuwa na watu wa namna hiyo. Haleluya. Sasa Yohana Marko alikuwa na hawa watu. Ni watu ambao wanakupa utambulisho katika huduma. Lakini jambo lingine sio tu kuwa rafiki na watu wanaofanya vizuri, pia uwe mtumishi wa watu wanaofanya vizuri. Utatumika kwa wengine kabla hujatumika mwenyewe. Yaani lazima uwatumikie watu wengine, yaani utumike chini ya huduma ya watu wengine au kanisa au whatever, kabla ya Mungu kukupa watu watakaotumika chini yako. Umeelewa? Hii ndio utaratibu. Yaani lazima kwanza utatumika chini ya watumishi wengine, alafu ndipo Mungu anaweza akakupa neema uwe na watu watakaotumika chini yako. Sasa ukitaka kukwepa hapo huwezi kwenda mbali. Hii naongea na watumishi. Nimesema huu ujumbe ni muhimu sana. Haleluya. Matendo 13 mstari wa 5. Nao walipokuwa katika Salami wakihubiri neno la Mungu katika masinagogi ya Wayahudi, nao walikuwa naye Yohana kuwa mtumishi wao. Walikuwa naye Yohana kuwa mtumishi wao. Alitumika katikati yao. Tunafahamu pia hata Joshua alitumika mbele ya Musa. Elia alikuwa mwosha vyombo wa Elisha alikuwa mwosha vyombo wa Elia. Haleluya. Mpaka umeheshimu upako wa watu wengine ambao Mungu amewapaka mafuta, ndipo na wewe upako wako utapewa. Maana ukipata shida sasa unapata upako kwa nani? Kama tayari ambao Mungu amewapaka mafuta waheshimu, unataka upakwe mafuta na nani? Ni Yesu yupi?
ambaye unataka kupake mafuta, kama kuna ambao Mungu amewapaka mafuta, hujali. Sasa ukijua hii utakuwa mtumishi wa tofauti sana. Sifa nyingine ya Marko, alikuwa msaliti aliyebadilika. Alikuwa msaliti aliyebadilika. Okay, ukiwa kama Yohana Marko, kuna wakati kuna mawimbi, lakini uwe tayari haraka kutubu na kubadilika. Kina Dema hawakubadilika, walipotea moja kwa moja, lakini Marko wakati mwingine anakosea, lakini anarekebishika. Kwa hiyo alikuwa msaliti aliyebadilika. Matendo 13:13. Kisha Paulo na wenzake wakang'oa nanga wakasafiri kutoka Pafo wakafika Perge katika Pamfilia. Yohana akawaacha akarejea Yerusalemu. Kwa hiyo Yohana naye aliwaacha, huyu Marko aliwaacha kina Paulo akarudi Yerusalemu. Kwa nini Marko aliondoka? Matendo ya Mitume 13 mstari wa 2, mstari wa 4 na ule mstari wa 6. Kumbuka huyu alikuwa Myahudi, mjomba wake Barnaba. Watheolojia wanafikiri ya kwamba aliondoka kwa sababu alikwazika alipoona Paulo anaongoza huduma wakati baba wa kiroho wa Paulo wa huduma, baba wa huduma wa Paulo ni Barnaba, kwa sababu yeye ndio aliyemtambulisha kwenye huduma. Hata anashangaa wanasafiri, Paulo anaanza kuchukua nafasi, anamwacha mjomba wake, labda ilimkwaza akaamua kuondoka. Utasoma kwa muda wako Matendo ya Mitume 13:2-4 hadi 6. Nisome mstari wa 13, Matendo ya Mitume 13 hadi 16. Anasema basi watu hao wakiisha kupelekwa na Roho Mtakatifu wakateremkia Seleukia, na kutoka huko wakasafiri baharini hata Kipro. Paulo akasimama akawapungia mkono akasema, enyi waume wa Israeli, nanyi mnaomcha Mungu nisikilizeni. Kabla ilikuwa Barnaba na Sauli, lakini ukiendelea kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume unaona anaelezwa Paulo, Barnaba anaacha. Kwa hiyo vitu kama hivyo vilimkwaza. Jambo la pili, wa theolojia wanafikiri ya kwamba Yohana Marko alikwazwa, alishindwa kuvumilia anapoona Paulo anajichanganya na mataifa, hazishiki taratibu za Kiebrania. Naweza ukasoma Matendo ya Mitume 15:36 hadi 41. Matendo ya Mitume 15:36 hadi 41. Naomba nisisome kwa sababu ya muda. Jambo la tatu, labda ni uchanga wa kiroho. Miaka 11 baadaye aliweza kurudi na Paulo aliweza kumkubali. Maana Paulo alimkataa, akasema huyu aliyetuacha hatuwezi kwenda naye Barnaba. Barnaba akasema tunaenda naye, mimi ndio kiongozi wako. Akasema basi tugawanyike, kila mtu aende njia yake. Kwa hiyo Marko akaenda na mjomba wake Barnaba, alafu Paulo akaenda kivyake. Sasa kumbuka, aliyemuingiza katika huduma Paulo ni Barnaba. Sasa baada ya miaka kadhaa Paulo naye akateremka akakubali mawazo ya Barnaba. Wakolosai 4:10 hadi 11. Aristarko, Wakolosai 4:10 hadi 11. Aristarko aliyefungwa pamoja nami awasalimu, na Marko mjomba wake Barnaba, ambaye mmepokea maagizo kwa habari yake, akifika kwenu mkaribisheni. Na Yesu aitwaye Yusto, hao ni watu wa tohara, tena na hao peke yao ni watendaji kazi pamoja nami kwa ajili ya ufalme wa Mungu, nao walikuwa faraja kwangu. Kwa baadaye walikuja kuelewana. Kwa Yohana Marko ni watu wanaobadilika wanapojua kwamba wamekosea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni muhimu sana, ni muhimu sana kuwa na kina Yohana Marko. Je, unafaa katika huduma? Unafaa katika kanisa, katika usharika?
Je, unafaa katika taifa? Unafaa katika familia? Ni maswali ya kujiuliza. Okay, kwa sababu ya muda nimesema saa 8 kabla dakika 15 namaliza. Kwa hiyo kundi la tatu, nimemtuma Tikiko Efeso katika utumishi wako, na ni maombi yangu kwako, Mungu akupe kina Tikiko, watu wanaoweza kutumwa wakafanya kazi kama ambavyo imetarajiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tofauti na kina Dema, Tikiko alisubiri kutumwa kufanya kazi ya Bwana. Matendo ya Mitume 20 mstari wa 4. Watu hawa wakafuatana naye, Sopatro Mberoya mwana wa Piro na Aristarko na Sekundo watu wa Thesalonike na Gayo mtu wa Derbe na Timoteo na Tikiko na Trofimo watu wa Asia. Huyu alikuwa mtu wa Asia, lakini alikuwa mwaminifu katika huduma, akaweza kutumwa na Paulo. Alikuwa anasubiri kutumwa. Mchungaji ametufundisha kitu kikubwa sana hapa, Mchungaji Paul ametufundisha kitu kikubwa sana kwamba tulia utumwe. Usikurupuke, tulia, Roho Mtakatifu akutumwe. Kwa hiyo hao watu wanakubali kutumwa. Sifa zao ni zipi? Tikiko ni mpendwa katika Bwana na mtumishi mwaminifu. Waefeso 6:21 hadi 22. Alikuwa mwaminifu. Waefeso 6:21 hadi 22. Basi nyinyi nanyi mpate kuzijua habari zangu ni hali gani. Tikiko ndugu mpendwa, muhudumu mwaminifu katika Bwana, awajulisheni mambo yote, atawajulisheni mambo yote, ambaye nampeleka kwenu kwa kusudi hilo hilo, mpate kuzijua habari zetu, naye awafariji mioyo yenu. Sikiliza maneno ya Paulo juu ya Tikiko. Anasema kwamba Tikiko ni ndugu yake mpendwa, mhudumu mwaminifu katika Bwana. Alikuwa na uhakika kwamba Tikiko anaweza kuwajulisha wapendwa wengine habari za kina Paulo, akawaambia mambo yote. Anasema anampeleka kwa kusudi hilo ili wapate kuzijua habari za kina Paulo. Ni mtu ambaye anaweza akaeleza juu ya watu wanaofanya kazi pamoja naye, akawawakilisha mahali pengine, kwa kuwa alikuwa mwaminifu. Tikiko ni msemaji wa Mtume Paulo. Alikuwa msemaji, maana hapa tunamwona kwamba anamtuma ili aende akazungumze. Amerudia tena kwenye Wakolosai 4:7 hadi 9, anasema Tikiko ndugu yangu mpendwa, mtumishi mwaminifu, mjoli wangu katika Bwana, atawaarifu mambo yangu, ambaye nimemtuma kwenu kwa sababu hiyo, ili mjue mambo yenu. Anasema atawafariji mioyo. Pamoja na Onesimo ndugu mwaminifu mpendwa aliye mtu wa kwenu, hao atawaarifu mambo yote ya hapa petu. Alikuwa anaweza kufundisha kama anavyofundisha Mtume Paulo. Unahitaji rafiki wa karibu kama Tikiko. Tikiko alikuwa rafiki wa karibu wa Mtume Paulo. Aliweza kumshirikisha mambo ya ndani ambayo watu wengine asingeweza kuwashirikisha. Kwa hiyo Tikiko aliweza kuelewa mambo ya ndani ya Paulo ambayo wengine hawakuweza kuelewa. Sasa ngoja nimalize hii ya Tikiko, kuangalie kwenye huduma ya Bwana Yesu, maana utumishi tunajifunza kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu naye alipewa kina Tikiko. Angalia matikito wa Bwana Yesu. Sijui kama ni lugha nzuri. Akina Tikiko katika huduma ya Bwana Yesu. Mathayo 26:36. Mathayo 26:36. Kisha Yesu akaenda pamoja nao katika bustani itwayo Getsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuzungumza nao na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Petro, Yohana na Yakobo walikuwa ni watu wa aina ya kina Tikiko Katika huduma ya Bwana Yesu. Bwana Yesu aliwashirikisha huzuni yake. Mahali pagumu aliweza kuwa pamoja nao. Wengine hawakujua Yesu alipokuwa na mzigo na huzuni, walimuona Yesu tu akiwa akitenda miujiza na vitu kama hivyo, lakini wachache kina Petro, Yohana na Yakobo waliona utukufu wa Bwana Yesu. Mathayo 17 mstari wa kwanza. Walishuhudia kufufuliwa kwa binti wa Yairo. Marko 5:36 hadi 37. Narudia ili uandike. Waliona utukufu wa Bwana Yesu mlimani, Mathayo 17 mstari wa kwanza. Marko 5:36 hadi 37. Walishuhudia kufufuliwa kwa binti wa Yairo. Waliambatana na Bwana Yesu katika bustani ya Getsemane kuliko wanafunzi wengine. Naweza ukasoma Mathayo 26:36 hadi 39. Ni watu ambao wanachokisema wanakimaanisha. Ni Petro, Yohana na Yakobo ndio walimuona Yesu kwamba amelemewa hata kuomba, anahitaji msaada. Wengine walitamani Yesu anavyoomba, wakaomba wafundishe namna ya kuomba, alafu akawaambia salini hivi. Lakini Yohana, Petro, Yohana na Yakobo walimuona Yesu akihitaji maombi. Sema mkuweza kukesha nami hata saa moja. Anawaambia nina huzuni, anawashirikisha mambo ya ndani. Kwenye huduma Mungu atainua watu ambao unaweza ukawashirikisha mambo ya ndani ambayo huwezi ukamwambia mtu mwingine akakuelewa, kwa sababu ukimwambia mtu mwingine kesho unayakuta kwenye magazeti. Sasa unahitaji hao watu ili utakapopita mahali pagumu upate faraja. Kwa hiyo Yesu alipotafuta pa kupumulia, alipumulia kwa Petro, Yakobo na Yohana. Sasa wewe unapumulia wapi? Haleluya. Sasa unawatambuaje kina Tikito? Ni watu wenye upendo kwa viongozi wao. Petro alipewa funguo kwa sababu alikuwa anampenda Bwana Yesu. Mathayo 16:19. Yesu aliacha familia yake kwa mwanafunzi aliyempenda Yohana. Ukisoma Yohana 19:26 hadi 27, kamwachia mama yake apate kumtunza. Ni mtu ambaye anaweza kuaminiwa. Ni watu wanyenyekevu, ni watu wenye moyo wa kujitoa. Marko 1:35 hadi 37. Marko 1:35 hadi 37. Hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Simoni na wenzake wakamfuata, nao walipomwona wakamwambia, watu wanakutafuta. Kwa hiyo naona hawa kina Simoni, kina Yakobo na Yohana waliweza kumfuata Yesu mahali ambapo watu wengine hawamfuati. Kwa Mungu atainua watu ambao wanaweza wakakufuata kwenye maeneo ambayo wengine hawawezi kukufuata kukusaidia. Si unajua hata Yesu aliishi nyumbani kwa Petro alipokuwa Kapernaumu. Okay. Iskanda mfua chuma ameniumiza. Timotheo wa pili 4, tumalizie ule mstari wa 14 na wa 15. Anasema Iskanda mfua shaba alionyesha ubaya mwingi kwangu. Bwana atamlipa sawasawa na matendo yake. Nawe ujihadhari na huyo, kwa sababu aliyapinga sana maneno yetu.
Sasa katika huduma wako kina Dema wanaokuacha. Wao wanakuacha, wanataka mambo ya dunia. Kwa hiyo wakiondoka wako bize na mambo ya dunia, hawana shida na utumishi wako, hawana shida na huduma unayofanya, wanaona haiwafai katika maisha haya, kwa hiyo wanakimbia na mambo ya dunia. Lakini wako kina Iskanda, Iskanda mfua chuma, Timotheo wa pili 4:14 hadi 15. Huyu alimuumiza. Sio tu kwamba alimwacha, lakini alienda kufundisha kinyume na Paulo. Alienda kupinga yale mambo ambayo Paulo alikuwa akifundisha. Kwa hiyo katika huduma kuna watu watakuumiza. Sasa usikubali kukaa na maumivu. Kaa na majeraha moyoni. Mchungaji ametusaidia sana. Mchungaji Safari, pata muda wa kumwambia Mungu atengeneze majeraha ya moyo. Sasa ili ufanikiwe kwenye utumishi uwe haraka sana kuondoa majeraha kwenye moyo. Yaani usikubali unalala usiku na jeraha. Naandika kile kitabu cha Funguo za Ufalme wa Mbinguni na viko vingine. Baada ya ibada naomba yule anahusika tapatia watu wanaohitaji. Imenisaidia sana. Yaani sikubali kulala na jeraha. Hiyo nikiamka niko fresh, naendelea, haijalishi kilichotokea. Hata mke wangu anajua. Anajua. Na wakati mwingine tunagombana, naambia usinitaabishe. Sasa unakuta inamletea shida. Haya mambo inakuwaje? Sasa anaona mimi. Anaona mwenzake anafurahi. Anafahamu. Kwa hiyo watakuumiza, usikae na majeraha, usikae na maumivu. Yesu alishaumizwa kwa ajili yako. Kwa hiyo wewe wakikuumiza unayafuadi kwa Bwana Yesu. Yaani ukiona kwamba wamekufinya mahali umeumia, ukigundua tu umeumia, unaforward msalabani. Unakuwa nini? Courier company. Kwa hiyo ukija tu alafu nasonga mbele. Anasema amemuumiza. Kwa nini? Sifa za kina Alexander. Kwanza, alianza huduma kabla ya kuimarika. Timotheo wa kwanza 3 mstari wa 6. Kwa maana katika hao wamo wale wajiigizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi, wakichukuliwa na tamaa za namna nyingi. Alianza huduma kabla hajaruhusiwa, kwamba amekaa na Paulo kidogo, ameona anafahamu, basi akaona anaweza kuanza kutumika, hajakomaa. Kwa hiyo akaanza kufundisha uzushi, na ili apate sifa anakuwa kinyume na kule alikotoka. Ndio tabia ya kina Alexander. Kwa hiyo inaumiza kwamba unafundisha kitu alafu yule mtoto wako anaenda anakipinga. Nimeshaona katika huduma kama mtu anasimama kabisa anapinga huduma ya mtu mwingine, ukiuliza historia alitoka kule. Sasa utashangaa yule ambaye anapingwa huwa anakaa kimya kama vile hasikii kinachoendelea. Maana yake ni baba aliyekomaa kiroho. Mimi sijui unaelewa, soma huko kwenye mitandao, wako tu watumishi wengi. Utaona simama kinyume, yani kama vile hakutoka. Sawa, hata kama hao wana matatizo, lakini si ndio waliokufundisha kusoma Biblia? Waseme wengine, sio wewe, kwa sababu kuna mazuri uliyopata kutoka kwao. Hii ndio discipline. Kama ulilelewa mahali ukatoka ukaenda mahali pengine, kama wale wana matatizo ulikotoka, waseme watu wengine, usiseme wewe, kwa sababu Mungu aliwatumia kukusaidia. Matatizo ni ya kwao na Mungu wao. Wewe furahia yale mema uliyopata kutoka kwao. Acha Mungu mwenyewe awe mhukumu wa haki. Kwa hiyo alitoka akaanza kufundisha tofauti na kina Paulo. Wako ambao walikuwa wanyenyekevu, kina Apolo, kisoma Matendo ya Mitume 18 24 hadi 26. Matendo ya Mitume 18 24 Hadi 26. Biblia inasema hivi: basi Myahudi mmoja jina lake Apolo, mzaliwa wa Iskandria, mtu wa elimu, alifika Efeso, naye alikuwa hodari katika maandiko. Mtu huyo alikuwa amefundishwa njia ya Bwana, na kwa kuwa roho yake ilikuwa inawaka, alianza kunena na kufundisha kwa usahihi habari za Yesu, naye akijua ubatizo wa Yohana tu, akaanza kunena kwa ujasiri katika sinagogi. Hata Priscilla na Akila walipomsikia wakamchukua kwao, wakamweleza njia ya Bwana kwa usahihi zaidi. Apolo alikuwa na ujasiri, alikuwa na mafuta. Wasomaji wa Biblia, wa theolojia, watu wa historia wanasema alipokuwa akihubiri mimbara ilikuwa ikitetemeka. Alikuwa profesa, alifundisha neno kwa ujasiri tena kwa usahihi, lakini alijua ubatizo wa Yohana tu. Kuna vitu vingine alikuwa hajui, pamoja na kwamba ni profesa. Sasa wakamuona wazee. Nimekwambia lazima uwe na wazee katika imani, watu waliokutangulia. Wakamuona Priscilla na Akila. Walipoona huyu jamaa anahubiri vizuri, Mungu anamtumia, lakini ana shida, wakamuita nyumbani, sema hebu njoo, njoo tukupe shule kidogo. Apolo angeweza kukataa, maana alifika mahali wakaligawa kanisa. Wengine wanasema mimi wa Apolo, wengine wanasema mimi wa Paulo. Kwa angeweza sema nyinyi kina Akila kina nani bana? Mimi kwanza profesa, naelewa mambo, alafu pia Mungu ananitumia, nina mafuta. Mtaniambia nini? Waoni kina Priscilla na Akila wakitajwa sana kwenye Biblia, lakini ndio waliomsaidia Apolo. Ila unaona kuna mtu anaitwa Apolo na Paulo, watu wakagawanyika, mimi wa Apolo, mimi wa Paulo. Lakini wako wazee waliomtangulia Priscilla na Akila, walimuita wakamfundisha. Kwa Mungu anaweza akawa amekupa karama au amekupa huduma ya uinjilisti au amekupa karama za uponyaji au ni matendo ya miujiza ukajulikana dunia nzima, lakini wako wazee waliokutangulia wakikuita nenda, hata kama wao huduma yao haijulikani kama ya kwako. Wakikuita nenda. Usiseme hawa hawajulikani kama mimi. Kwani umeitwa ushindane na baba zako katika imani? Umeitwa neema yako iende mbele. Na sikiliza mpendwa, tabia ya baraka, mtoto wako anatakiwa afanye zaidi kuliko wewe. Yaani watoto wako wakifikia uchumi uliofikia au wakastagu wasifike, ni laana. Kwa sababu wanatakiwa wawe zaidi, kwa sababu wanakanyaga ulipoishia. Kwa hiyo hata katika huduma, tamani wale watu ambao Mungu atawaleta kwako uwalee katika utumishi, tamani wafanye vizuri kuliko wewe, kwa sababu kukufikia ni rahisi tu. Ukiwaombea, ukiwachapa mikono, wanaanza kufanya unachokifanya. Yaani ni rahisi tu. Ile miujiza inayofanyika kwenye utumishi wako ni rahisi sana kufanyika kwa wale ambao unawalea. Yaani it's very simple. It's very quick. Ni haraka sana. Kwa sababu wanatembelea experience ulio nayo. Ila wakitaka kwenda zaidi lazima wastruggle. Sasa lazima uwatie moyo waende zaidi, ufurahi ukiona kijana wako anafanya vizuri, sio unakasirika kwamba huyu sasa anaonekana yeye ndio mtumishi kuliko mimi. Kama ni mchungaji wako unasema sasa wewe ndio labda ni askofu, unasema sasa huyu watu wataona huyu ndio askofu sasa. Uchaguzi ujao. Sasa kuna shida mbili zao wazee, lakini pia na hao vijana wanasahau kwamba kuna wazee. Kwa hiyo amenifurahisha sana huyu baba, amekumbuka wazee. Na ndio maana nikaguswa kusema hiki kitu hapa. Yaani it is contextual. Kwa hiyo Apolo alikutana na changamoto kama za Alexander au Iskanda, lakini yeye aliweza kunyenyekea. Aliweza kunyenyekea. Anasema vivyo hivyo nyinyi vijana watiini wazee. Waraka wa kwanza wa Petro 5:5-6. Nyinyi vijana watiini wazee.
Naam, nyinyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi na huwapa neema wanyenyekevu. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Waraka wa kwanza wa Petro 5:5 hadi 6. Huyu Iskanda alifuatana na wapinzani wa Injili. Yaani ameondoka alafu anajiunga na wapinzani. Timotheo wa kwanza 1:18 hadi 20. Timotheo wa kwanza 11:8 hadi 20. Mwanangu Timotheo, nakukabidhi agizo hili liwe akiba kwa ajili ya maneno ya nabii yaliyotangulia juu yako, ili katika hayo uvipige vita vizuri, uwe mwenye imani na dhamiri njema, ambayo wengine wakisukumilia mbali wakaangamia kwa habari ya imani. Katika hao wamo Himenayo na Iskanda, ambao nimempa shetani watu hao ili wafundishwe wasimtukane Mungu. Kwa hiyo walikuwa wanamtukana Mungu. Kumbe kina Iskanda walikuwa na majirani zao au washirika wao kina Himenayo ambao walikuwa wapinzani. Kwa hiyo Iskanda akaenda akaungana na kina Himenayo ambao walikuwa wapinzani wa Injili ambayo Paulo alikuwa anahubiri. Mungu akusaidie sana. Tunakataa Iskanda hapa kwa jina la Yesu, hata kuwepo. Walipenda maneno mabaya ya chuki na mafundisho ya uongo. Timotheo wa pili 2:15 hadi 18. Timotheo wa pili 2:15 hadi 18. Jitahidi kuonyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtenda kazi asiye na sababu ya kutayari, ukitumia kwa uhalali neno la kweli. Jiepushe na maneno yasiyo maana ambayo sio ya dini, na kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu, na neno lao litaenea kama donda ndugu. Miongoni mwa hao nimesema, anasema wamo Himenayo na Fileto waliokosa ile kweli, wakisema ya kwamba kiama imekwisha kuwapo, hata kuipindua imani ya watu kadha wa kadha. Kwa hiyo hawa, unajua huyu Fileto ndiye Iskanda, anasema hawa watu walikuwa wanaenda wanasema kiama imeisha kuwa. Kwa hiyo huyu Paulo anayesema kwamba tunategemea kuja kwa Bwana Yesu haipo, wakapita kule ambako Paulo amepita wakibadilisha imani za watu. Ndio maana anasema Iskanda ameniumiza. Mungu akuepushe na kina Iskanda katika huduma yako. Alipingana na mafundisho ya mitume, kaenda kinyume, akashawishi wengine katika kanisa waondoke wasimtumikie Mungu, akaungana na waasi. Alikataa kubadilika katika maonyo aliyopewa. Alifanya huduma ya mtume Paulo kuwa ngumu. Watu wanachanganyikiwa. Huyu alikuwa na Paulo, yeye mbona anasema tofauti? Tumfuate nani, Paulo au Iskanda? Kwa ni watu wanaochanganya wale watu wanaopokea Yesu. Zimebaki dakika 3. Sasa hivi saa 8 na dakika 13. Ngoja nimshukuru Mungu. Sasa nafundisha uaminifu. Sasa nitafundishaje uaminifu alafu funika macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya wema wako. Asante maana wewe ni Mungu uliye mwaminifu. Asante kwa ajili ya utumishi ambao Bwana umeweka ndani yetu. Asante kwa ajili ya huduma na karama ambazo Bwana umetupa. Tusaidie Bwana wa mabwana, tuwezeshe Mungu uliye hai, tutembee katika njia zako. Hata Bwana umetukuzwa, tupe macho ya kuona wanapoinuka kina Iskanda, wanapoinuka kina Dema, tujue namna ya kutembea nao. Tupe Bwana kujua kina Tikiko, kina Marko, watu wanaotufaa katika utumishi, ili tujue namna ya kushirikiana nao. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya ufunuo ambao Bwana umetupa. Utukuzwe e Bwana siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini, amen. Barikiwe sana.